Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu mara elfu kumshukuru Jehova Jireh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ambaye kwa neema yake ametupa fadhili zake kuiona tena siku nyingine ya leo, siku ya tofauti isiyokuwa ya kawaida, siku ambayo haijawahi kuwepo, siku mpya. It's a brand new day. Mungu ametupa siku njema, tufurahi, tushangilie, kwa maana ni mwema. Tazama, babu zetu hawakuona siku kama hizi, wengine baba zetu hawakuona siku kama hizi. Kuna watu hawajaona siku ya leo. Naomba nikwambie, katika moyo wako jifunze kuithamanisha siku. Kuna mtu anaona siku zote ni sawa tu, kwa hana plani yoyote kwenye maisha. Yaani siku inapokuja ni sawa, inapokwenda ni sawa. I'm telling you, kuna tofauti kati ya leo na jana na kesho. Leo ni siku ya tofauti. Mungu amefungua pazia lingine. Kwa unapoona umeona nuru, umeona jua, unamshukuru Mungu mara 1000. Na kila siku nakwambia kwamba watu zaidi ya 115,000 wanakufa kila siku duniani na watu 315,000. Kwa ukiona umekuwa mmojawapo ya wale walio hai, jua kwamba ni neema, sio kwamba unajua, sio kwamba ni mjanja, ni neema. Na kuna tumaini kwa walio na uhai. Waliokufa hakuna tumaini, baada ya kufa ni hukumu, aidha uzima wa milele au jehanamu ya milele. Kwa ni lazima ujue kwamba kuna thamani kubwa na Mungu ana makusudi yaliyo mema, na ndani yako kuna kusudi la Mungu, ndio maana amekuweka hai hata umeweza kuiona asubuhi ya leo. Kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba kwa pamoja tuende katika Zaburi ile ya 12, Zaburi ya 12, na naomba wimbo wa kuabudu pia, Zaburi ya 12, Zaburi ya 12. Na baada ya kuwa tumemaliza, nitaomba wimbo wa kuabudu katika jina la Yesu. Zaburi ya 12, naomba tuweze kusoma pamoja. Bwana, Zaburi ya 12. Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana mwaminifu ametoweka katika wanadamu. Husemezana isiyofaa kila mtu na mwenzie, wenye midomo ya kujipendekeza, husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni kama yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji. Sasa nitaisimama, nasema Bwana, nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi, iliyosafishwa mara saba. Wewe Bwana ndiye utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Wasio haki hutembea pande zote, ufisadi ukitukuka katika wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyokuwa ameona mtumishi wa Mungu katika Zaburi ya 12, unaweza kuelewa. Uovu unapokuwa umetamalaki sana kwenye nchi, haki inatoweka. Kuna watu wanafika tu wanajiita wenyewe ndio nani? Mungu. Kwa sababu wanakuwa na nguvu ya fedha, wanakuwa na nguvu ya madaraka, na inafika tu kuona kwa wanadamu kama vile ni sisimizi. Lakini maandiko yanatufundisha kwamba yuko Mungu mtetezi wa wanyonge. Naomba nikwambie, kama sio Bwana kuwa upande wetu, wengine leo tulikuwa tumekufa siku nyingi. Kama sio Bwana kuwa upande wetu, wengine leo tulikuwa tumeoza jela. Kama sio Bwana kuwa upande wetu, wengine leo tungekuwa tumekuwa na tumeishi maisha ambayo ni ya taabu na shida sana. Kama sio Bwana kuwa upande wetu, wengine tusingeonja hata vyeo vya aina fulani. Kama Bwana kutokuwa upande wetu, wengine tusingeshika pesa za aina fulani. Kama Bwana kutokuwa upande wetu, wengine tusingekuwa tunakuwa na afya nzuri na kutibiwa katika hospitali aina fulani. Kama Bwana asingekuwa upande wetu, wengine tusingekuwa na biashara nzuri na kubwa za kusaa. Kama Bwana kutokuwa upande wetu, wengine tusingekuwa na nyumba za kuishi. Kama Bwana kutokuwa upande wetu, wengine hata elimu ingekuwa shughuli. Kwa sababu kuna mijilipiza kisasi, watu wa ovyo ambao kazi yao ni kutaka kuangamiza wengine, na wanajisikia raha wanapoona mwanadamu mwingine anateseka. Unaona mwanadamu ni kama ng'ombe, mwanadamu ni kama mnyama, kama mbuzi, ana tofauti. Na ndio inakuwa ni laana kubwa hata kwa watu ambao wanakuwa na tabia za uzinzi. Wanafika hatua kwanza kumhesabu mwanadamu kama chombo. Sasa ukifika hatua kama hiyo, jua laana imekuwa juu yako na watoto wako, kwa sababu vita hii huwezi kuimaliza na utaendelea kuteseka nao milele, kwa sababu yuko Mungu ambaye anaamua kusimama mwenyewe kwa ajili ya watu wake, kwa sababu Mungu ni Mungu ameumba wanadamu. Naomba nikwambie, Mungu ana mamlaka ya kufanya chochote juu ya wanadamu na hakuna wa kumuuliza. Anabaki kuwa Mungu ambaye ni mtetezi wa wanyonge, baba wa yatima, Mungu na mume wa wajane. Mtetezi wa wanyonge, baba wa yatima na mume wa wajane.
Na ndio maana au katika makundi ambayo nimeyasema, Mungu anakuwa katikati kwa ajili ya kuwatetea. Ndio maana ule mstari wa 5 anasema wazi kwamba kwa ajili ya kuonewa kwa wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwa wahitaji, sasa nitasimama, sema Bwana, nitamweka salama yeye waliyemfyonya. Kumbe kuna watu wanafyonya, huyu jamaa wa ovyo, huyu jamaa yuko hivi, lakini kumbe Mungu anasikia. Na Mungu akisikia, Mungu akiamua kumfungulia mtu mlango anamfungulia. Na ndio maana kila mwanadamu unayemwona ni mbegu, anaweza kuwa chochote kile ambacho Mungu amekusudia. Jana tulikuwa na tafakari kuhusu mtu kama Yusufu kutoka gerezani kwenda katika ufalme. Na najua umeshtakiwa kubaka, alafu unatolewa tena kuwa waziri mkuu. Wapi umesikia katika dunia ipi? Hata dunia iliyopita wala ijayo hakuna kitu kama hicho. Lakini yuko Mungu anaweza kubadilisha hali zozote, anaweza kubadilisha mazingira yote, anaweza kufanya watu wakafuta hata mashtaka ya mtu. Bwana akiwa upande wetu, nani atakayeweza kuwa juu yetu? Ndio maana mstari wa 7 ameongea kitu ambacho natamani tukae nacho asubuhi tunapoenda kumshukuru Mungu. Anasema, wewe Bwana ndiyo utakayetuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Kwa tuende mbele za Bwana, ambie Baba, nakushukuru, umenihifadhi hata asubuhi ya leo, umenilinda, umenipigania, umenitetea hata kizazi hiki, umenipa kibali hata cha kuiona asubuhi ya leo. Nimeuona ukuu na uwezo wako, nimeona mamlaka na nguvu zako. Inuka juu, tuende mbele za Bwana tukamwabudu. Mwabudu kwa moyo wako wote, achilia roho yako, achilia nafsi yako, mwambie Mungu wangu, hakika nimekuona, nimeuona uwepo wako, nimeziona nguvu zako na rehema zako. Asante kwa ajili ya kibali chako ambacho Bwana umenipa asubuhi ya leo. Kwa maana Mungu wangu, tazama usiku ulipokuwa unazidi kuwa usiku, wewe ukaendelea kuweka nuru na neema Bwana. Tazama wakati ambapo nimelala na nimefunga macho Baba, uwepo wako na nguvu zako zimekuwa pamoja nami. Ninakuabudu, ninakushukuru kwa sababu Bwana umetulinda wewe, umetupigania wewe, umetutetea wewe, umetupa kibali wewe, katika jina la Yesu. Baba tunashukuru. Karinda robo semeke rebo reke bariendo robo shemeke rema eko robo shemeke rema siondo robo saba rekabariendo robo shemeke rebosa inda rabo shemeke rende rabosa rekabariendo robo shemeke rema rokoboriendo robo semeke rema siondo robosa eko robo shemeke rema siondo robosa ekiarando robo shemeke rebosa robo shemeke rema siondo robosa ekiando robo shemeke rebosa Urinda rabo shemaka rende rabo shemeke rebosa eke robo shemeke robosa makarende reba eko robo shemeke rema siondo robosa Urinda rabo shemaka rende rabo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu ya neema zako, kwa sababu ya uaminifu na wako. Asante kwa ajili ya malaika ambao wamezingira nyumba yetu. Asante kwa ajili ya familia ambao wengine wako mbali, ambao mkono wako umeendelea kuwa nao na kuwalinda Bwana. Tazama kwa mkono wako wenye nguvu, ndio maana Baba tumekuwa na neema, nasi tumekuwa na uhai na uzima. Tungelindwa na nani kama sio wewe Bwana kutulinda? Tungetetewa na nani kama sio wewe Bwana kututetea? Tungepiganiwa na nani kama sio wewe Bwana kutupigania? Tungeponywa na nani kama sio wewe Bwana kutuponya? Tungeinuliwa na nani kama sio wewe Bwana kutuinua? Pokea sifa Mungu wangu. Oh, ninakuabudu kwa roho yangu yote na nafsi yangu yote. Nasema Yawe uhimidiwe, Yawe ubarikiwe, Yawe utukuzwe. Wewe ni Bwana. Haleluya, unastahili sifa Mungu wangu. Asante kwa matendo makuu, asante kuangamiza maadui zangu, asante Baba kuwaibisha ambao wananifyonya na Mungu wangu wanaofyonya Baba umewaibisha, ili jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba tunakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa saa hii, katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba tena asubuhi ya leo, na asubuhi ya leo somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tukaweze kwenda kuomba linaitwa kuweza kupambana na malango ya roho chafu au roho mbaya au roho za uharibifu au roho za maangamizi. Mpendwa, najua unatambua wazi kwamba kulingana na maandiko matakatifu sisi hatupigani na wanadamu, Tunapigana na falme, tunapigana na mamlaka, tunapigana na roho. Sasa naomba utambue kitu kimoja, vita huwa havipigani ndani. Ukiona vita vimeshaingia ndani, ujue tayari umeshindwa. Vita vinapigana kwenye malango. Ndio maana Idi Amin alipovuka mpaka wa Kagera kuja Tanzania, pale alipoingilia malango alipoanzia pale ndipo vita vinapopigana. Kwa kwenye malango kuna malango ya adui ambao adui anaweza kupata akaingia na akafanya mambo ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Malango ni nini? Malango ni tabia. Malango ni jambo ambalo linapata na linampa nafasi adui kuingia. Sasa yako malango ya aina nyingi katika maisha ya kiroho. Bwana Yesu katika kitabu cha Luka ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 21 mpaka 26 anaelezea kuhusu namna ambavyo pepo mchafu akimtoka mtu huzunguka huko na kule, alafu akirudi akuta nyumba imefagiliwa, huita mapepo wengine saba wabaya kuliko yeye. Unajua maana yake nini? Maana yake kwamba akiita saba na wale saba pia wataita wenzao nini? Wengine. Sijui kama unanielewa. Chukua saba after mara saba inakuwa ngapi? 49. Alafu mara saba tena, after mara saba tena. Anasema hali ya mtu huyo huwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Ndio maana kitabu cha Marko ile sura ya 5 Bwana Yesu anatuambia kuhusu yule mtu ambaye alikuwa na pepo mchafu anaitwa Legion. Unamkumbuka mtu anaitwa Legion? Anasema jina lako unaitwa nani? Ile mstari Marko sura ya 5 ule mstari wa 10. Anasema jina lako ni nani? Na anamuuliza mtu mmoja. Akajibu jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Mapepo huwa wai mmoja. Ukiona mtu ana pepo la uzinzi, ujue ana pepo lingine baya zaidi la hasira. Ana pepo lingine baya zaidi la uongo, ana pepo lingine baya zaidi la wizi, ana pepo lingine baya zaidi la chuki, ana pepo lingine baya zaidi la mambo ambayo hayastahili. Wengine wana roho mpaka majini maaba. Kwa hiyo ni Legion. Shetani anafanya kazi, jina lake ni Legion. Sasa leo tunaongea somo la kuweza kupambana na mapepo wabaya katika malango. Malango ni kitu gani? Malango ni tendo. Malango ni tabia. Malango ni jambo ambalo linasababisha mapepo waweze kujikusanya na kumwingia mtu. Vitu gani ambavyo vinaleta kama malango? Lango la kwanza linaweza kuwa ni mawazo. Mara nyingi mawazo huwa yanaitwa kama madirisha. Unajua wewe kama Mungu alivyokuumba wewe ni nyumba. Yaani wewe ulipo hapo ni nyumba. Kwa hiyo ndio maana Yesu anasema sio kama yule mtu mpumbavu akajenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mchanga. Mvua ikaja ikafanya nini? Ikaibeba. Nyumba yako unatakiwa ujenge kwenye mwamba imara. Nyumba yako inakuwa na madirisha, inakuwa na malango. Sasa madirisha sio vitu vinavyoonekana, ni mawazo. Kuna watu wana madirisha ya kimaskini. Yaani dirisha yake akifungua ni roho ya maskini, anawaza tu vitu ambavyo vipo. Amekamatwa hapo. Kuna watu wana madirisha ya dhambi. Kuna watu wana madirisha ya kuchukiwa. Anaye kuangalia tu anasema huyu jamaa mbona ananichukia? Hujamwambia chochote, hujaongea naye chochote, mawazo yake ana perception mbaya kuhusu maisha ya watu. Akitembea nguo yake imechafuka kidogo, anasema watu wananicheka kwa sababu imechafuka nguo. Hawazi chochote positive kwamba watu wanamwazia mema. Mawazo. Mawazo yanatoka kwenye chembechembe ya moyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa maana huko ndiko kunakotoka nini? Chemchemi za uzima. Ukikosea katika mawazo, hakuna kitu ambacho utakachokifanya. Na ndio maana inabidi usome sana maandiko ili mawazo yako yaweze kuwa na nini? Tabia ya nani? Ya kimungu. Kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa neno la Kristo likipandwa kwa wingi katika mawazo yako, linakusaidia kuwa na positive mindset. Ndio maana mtu mwenye mawazo ya kimaskini, umaskini wanasema sio unachokiona kwa nje. Umaskini unatoka kwenye namna mtu anavyofikiri. Ndio maana mtu ambaye ni maskini hata umwanzishie mtaji leo wa kiasi chochote cha pesa, baada ya mwaka mmoja atarudi pale pale kwenye umaskini, mpaka abadilishe namna ya kufikiri kwake. Kwa hiyo ni madirisha. Sasa malango ni nini?
Malango ni kitu gani? Katika maisha ya mwanadamu kuna mapepo wabaya wamekaa mlangoni. Njia kubwa ambao mapepo wabaya wanaingia kwa mtu ni maneno anayosema. Shetani hawezi kujua unafikiri nini, ila shetani anahisi unafikiri nini. Kama angepewa uwezo huo, basi angekuwa anaweza kufanya mambo makubwa sana. Na kwa sababu hiyo atakuletea vishawishi. Utakapoingia katika kishawishi, imekula kwako. Anaita wengine saba. Shetani anakuja kama peke yake, lakini ana tabia ya kuita mengine saba pamoja, na ndio maana tunaita malango, tunaita malango ya pepo wabaya. Ni katika maisha yako wewe binafsi. Kwa mfano, inakuja dirisha limefungua umaskini katika akili yako. Pepo ambaye anakuja mwingine anaitwa ugonjwa, anakwenda mlangoni. Kwa sababu umaskini inabidi utafute mtu wa kumsaidia uendelee kuwa maskini. Pepo mwingine anaitwa dhambi, anakwenda pembeni. Pepo mwingine anaitwa babu yako ambaye alikuwa anafanya mambo ya ajabu, anakuja pembeni. Kwa unapokuwa na mlango mmoja umefunguliwa, kuona mapepo wengine wengi katika malango kwa ajili ya kuingia ndani ya yule mtu mmoja. Na nia kubwa ni kuhakikisha kusudi la Mungu aliji katika maisha yako. Ndio maana mlango ambao ni mkubwa shetani ameutumia sana kuharibu maisha ya watu wengi ni uzinzi. Mtu anayetenda uzinzi ni anasema Biblia inasema kwamba hana akili kabisa, kwa sababu anafanya jambo ambalo litamwangamiza nafsi yake mwenyewe. Kwa mlango wowote hauwezi kufunguka mpaka uwe na funguo. Kwa funguo ni tabia zako wewe. Kwa unaweza kutumia njia tatu katika kuingia nyumbani mwako. Huo mwili wako wewe ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Kwa unaweza kuingia kutumia mawazo. Na ndio maana usije ukapanda mbegu mbaya mawazo, usimruhusu shetani. Wanasema never make devil, never become a devil's workshop. Kwa sababu ukiwa na mawazo mabaya unasubiri trigger tu imalize. Na ndio maana mtu mwenye negative thought, mwenye mawazo ambayo ni mabaya, hawezi kufanya chochote cha maana, kwa sababu anakuwa na very limited knowledge kuhusu dunia. Na sio yeye. Unaweza kumlaumu, lakini kumbe kuna mapepo wengine maelfu wako malangoni, wanabadilishana tu, anaingia huyu, anaingia huyu. Huyu mtu alikuwa anaitwa Legion kwa sababu walikuwa wengi. Wangapi? 7,000. Can you imagine? One person anaweza kuwa na mapepo zaidi ya 7,000. Na wale mapepo akamtoka mtu akaingia nguruwe. Kumbe pepo anaweza kuingia wanyama. Kumbe pepo wanaweza kukimbilia baharini. Kwa ina maana kuna namna ya kuweza kuvunja baadhi ya milango na madirisha, tukaweza kumshinda adui milele, tukasafisha nyumba ikawa safi. Sasa nyumba ikiwa safi inapaswa kuwekwa neno la Mungu ili adui akija mlangoni, kwa sababu mapepo wachafu wako saa zote wakijaribu kutaka kuingia. Ukimwachia chance tu imekwenda kwako. Unashangaa mtu ambaye alikuwa ametulia vizuri, hasira zimemwaka, anaua. Unashangaa mtu alikuwa hana tatizo lolote, anapokea simu moja, anachukua simu anaipasua chini. Kwa kuna milango ambayo unatakiwa uwe makini nao sana, kwa sababu hata kwenye simu pia unapoangalia kila siku kitu gani unaangalia katika simu yako, ina maana kubwa sana. Ndio maana maandiko yanasema ombeni bila kukoma, kwa sababu akili yako ukiachia, dirisha likifunguliwa, mlango ni rahisi jamaa, badala ya kupita hata mlangoni anapita dirishani. Mlango mwingine ni aina ya watu ambao unahusiana nao, marafiki na jamaa. Mlango mwingine ni aina ya lugha ambayo unaitumia, ambayo inaweza kufanya wewe ukamruhusu shetani akaingia katika. Tufanyeje sasa? Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo 11:12. Maandiko yanasema, naomba nisome. Mathayo 11 ile sura ya 12. Anasema, tangu enzi ya Yohana Mbatizaji Hata sasa ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, na ao wenye nguvu ndio unabidi kutumia nguvu, maombi, na power belongs to God. Unapoomba Mungu anasikia, na Mungu akisikia anakupa neema ya kutoka pale ambapo umekwama. Ndio maana kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 ule mstari wa 18 anasema, nami nawaambia na kuambia wewe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitalishinda. Kuna milango inaitwa milango ya kuzimu. Kazi yake ni kuharibu maisha ya wanadamu. Ukisimama na Bwana una nguvu ya kushinda. Kanisa limepewa nguvu na mamlaka juu ya malango yote ya adui. Kwa tunapoenda kuomba, tambua unafunga malango kinyume na adui, ili uweze kumtumikia Bwana na mji wako ukakae salama, ambaye ni wewe mwenyewe. Tusimame. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru tena asubuhi ya leo kwa ajili ya kibali na neema ambao umenipa mbele za uso wako.
Shukuru tena mbele za Baba, kwa jina la Yesu kwa mamlaka ambayo kanyaga nyoka na nge zote za yule adui.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua mamlaka ambayo umenipa kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui. Baba, kwa jina la Yesu, ninaamuru malango ya roho chafu, malango ya roho wabaya ambao wanaenda kinyume cha hatima yangu yakapate kuharibiwa sasa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, malango ya roho chafu, malango ya roho baya ambao wanaenda kinyume cha hatima yangu yakapate kuharibiwa sasa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaangusha kila ngome, naangusha kila mlango, naangusha kila geti la pepo wabaya ambao linafanya kazi kinyume cha taifa la Tanzania, kinyume cha mwili wa Kristo, katika jina la Yesu, kinyume cha nchi ya Tanzania, kinyume cha kanisa la Tanzania, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila mlango, naangusha kila geti pepo wabaya ambao inafanya kazi kinyume cha taifa la Tanzania, kinyume cha mwili wa Kristo, katika jina la Yesu, kinyume cha nchi ya Tanzania, kinyume cha kanisa la Tanzania, katika jina la Yesu.
Enyi malango ya kuzimu, fungua njia, fungua njia katika jina la Yesu.
Enyi malango ya kuzimu, fungua njia, fungua njia katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua funguo za ufalme wa mbinguni na kuamuru malango yoyote ya adui, sambaratika, haribika katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninachukua funguo za ufalme wa mbinguni na kuamuru malango yote ya adui, sambaratika, haribika katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu malango ya pepo wabaya katika maisha yangu, katika huduma yangu, katika hatima yangu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu malango ya pepo katika maisha yangu, katika huduma yangu, katika hatima yangu, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninatembea juu ya mapepo, juu ya majini na aina ngo zote za nguvu za kichawi kinyume chake na kuziharibu kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, mamlaka ulionipa, natembea juu ya mapepo, juu ya majini na aina zote za nguvu za kichawi kinyume chake na kuziharibu kabisa katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, ninasimama katika urithi wangu, ninakemea kila roho ambayo imeshika familia yangu na mimi nataka kuniathiri, imesimama kwenye malango kwa ajili ya uharibifu.
Baba, katika jina la Yesu, ninasimama katika urithi wangu, ninakemea kila roho ambayo imeshika familia yangu na mimi nataka kuniathiri, imesimama kwenye malango kwa ajili ya uharibifu.
Ewe roho ya familia, ewe roho ya nyumba baba yangu, ewe roho ya nyumba mama yangu, angamia kwa moto, shindwa milele katika jina la Yesu.
Ewe roho ya familia, ewe roho ya nyumba ya baba yangu, ewe roho ya nyumba ya mama yangu, angamia kwa moto, shindwa milele katika jina la Yesu.
Baba, sababisha katika jina la Yesu kile ambacho ni sehemu yangu kikapate kuachiliwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Baba, sababisha katika jina la Yesu kile ambacho ni sehemu yangu kipate kuachiliwa kwa ajili yangu katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya cheni ya kishetani ambayo imeshika hatima yangu, vunjika, vunjika, vunjika!
Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya cheni ya shetani ambayo imeshika hatima yangu, vunjika, vunjika, vunjika!
Minyororo ya kuzimu, achia mikono yangu, achia miguu yangu katika jina la Yesu.
Minyororo ya kuzimu, achia mikono yangu, achia miguu yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba aina yoyote ya vazi nilovaa, tabia mbaya, tabia chafu, tabia isiyo ya kwako ambayo inafanya malango kwa ajili ya adui kupita, ninaomba asubuhi ya leo unitakase na kunisamehe.
Baba, ninaomba aina yoyote ya vazi nilizovaa, tabia mbaya, tabia chafu, tabia isiyo ya kwako ambayo inafanya malango kwa ajili ya adui kupita, ninaomba asubuhi ya leo unitakase na unisamehe.
Baba, unihurumie na kuivunja hiyo tabia.
Baba, unihurumie na kuivunja hiyo tabia.
Ewe tabia mbaya, sikutaki, shindwa kwa jina la Yesu.
Ewe tabia mbaya, sikutaki, shindwa kwa jina la Yesu.
Baba, ninabadilika mtazamo, ninabadilika namna nafanya mambo ili nikutii wewe katika jina la Yesu.
Baba, ninabadilika mtazamo, ninabadilika namna nafanya mambo ili nikutii wewe katika jina la Yesu.
Na hivyo Bwana, vazi lolote la tabia, vazi lolote la namna ya kufanya ambao nimelifanya, ambao nimelivaa kinyume na mapenzi yako, ninalivua vazi hilo, ninalichoma kwa moto katika jina la Yesu.
Na hivyo Bwana, vazi lolote la tabia, vazi lolote la namna ya kufanya ambalo nimelivaa kinyume na mapenzi yako, ninalivua vazi hilo, ninalichoma kwa moto katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila roho ya kuzimu ambayo imesimama malangoni ya maisha yangu, ninaomba ikapate kuungua moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba kila roho ya kuzimu ambayo imesimama malangoni ya maisha yangu, ninaomba ikapate kuungua moto na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba matamko yoyote ya kishetani kinyume cha maisha yangu yaharibiwe kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba matamko yote ya kishetani kinyume cha maisha yangu yaharibiwe kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba maombi yoyote ambayo ni mabaya yanaombwa na mtu au yanaombwa na mapepo au mkutano wa wachawi, naamuru maombi hayo rudi kwa anayekutuma kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, naomba maombi yoyote ambayo ni mabaya yanaombwa na mtu au yanaombwa na mapepo au mkutano wa wachawi, ninaamuru maombi hayo rudi kwa anayekutuma kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, Ninakata kila aina ya mahusiano ya kitovu chochote cha mahusiano ambacho kinaungamanisha mimi na uovu wa nyumba baba yangu na uovu wa nyumba mama yangu, katika jina la Yesu, katika shindwa milele.
Baba, kwa jina
Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila aina ya minyororo ambayo imekamata familia yangu, ambayo inazuia wasiende kokote, ninaomba ivunjike na isiwe na nafasi kwangu. Ile nguvu iliyomponya Legion katika maandiko matakatifu, Baba, aliondoa ile malegion, ile pepo ambao walikuwa wengi ndani ya maisha ya mtu. Baba, ninaomba unichunguze sasa kama kuna legion yoyote katika mawazo yangu, katika moyo wangu, ninaomba apate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninajiachilia maisha yangu kutoka katika kila mahali, katika kila kifungo cha nyumba ya baba yangu, cha nyumba mama yangu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mahusiano na mapepo yoyote na majini yoyote yakapate kuvunjika katika jina la Yesu. Baba, ninaomba asubuhi ya leo ukaanze kupambana kwa ajili yangu kama simba wa Yuda, ukaangamize maadui zangu na kuniponya Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba zidisha mipenyo ya maisha yangu nikapate kutimiliza hatima na kusudi ulioweka kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Aina yeyote ya mapatano ya magano ambayo yaliwekwa katika kitovu changu, ninavunja maagano hayo, ninavunja maagano hayo katika jina la Yesu. Baba, nguvu zote za uganga wa kienyeji ambazo zimeelekezwa kwangu, ninaamuru kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wale maadui, mapepo wabaya, majini na wafalme ambao ni wabishi na wajeuri wamegoma kutoka kwenye hatima yangu, ninaomba asubuhi ya leo ule moto ulioangamiza bahari wakati wa Elisha, ninaomba ukashuke juu yao ukawaangamize wote katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninavunja nguvu yoyote ya roho ya mateso ambayo imetumwa kwangu. Ewe roho ya mateso, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila aina ya baraka ambazo zimebebwa na mito ikapate kurejeshwa kwangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo lolote ambalo ni jema na limelipita, naomba likarudi kwangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba utengeneze njia haraka ili nikaweze kufikia hatima ambayo umeikusudia katika jina la Yesu. Kila mnyororo wa shida, kila mnyororo wa umaskini, kila mnyororo wa shida, kila mnyororo wa umaskini katika maisha yangu, vunjika asubuhi ya leo, sambaratika, shindwa milele katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba yule anayetafuna utajiri wangu, anayetafuna mafanikio yangu, akapate kufa kwa jina la Yesu, akapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba misingi ya mateso, misingi ya huzuni katika maisha yangu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila mzunguko wa mateso, wa shida ukapate kufa katika jina la Yesu. Baba, naomba kila mbegu, kila tunda la kurudi nyuma likapate kunyauka katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kila vazi la kuchoka likapate kuungua, kila vazi la kuchanganyikiwa likapate kuungua na kushindwa katika maisha yangu. Naomba mamlaka yoyote ya giza ambayo imesimama kwenye malango ya maisha yangu ipate kuungua kwa moto wa Eliya, ipate kuungua kwa moto wa Eliya, ipate kuungua kwa moto wa Eliya katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila aina ya tabia ambayo nimerithi kwa baba yangu kinyume cha makusudi yako, kila aina ya tabia ambayo inanizuia nisifikie hatima yangu kwa sababu ya kurithi kutoka nyumba baba yangu, kurithi kutoka nyumba mama yangu, ninaomba hiyo tabia ambayo nimeirithi Bwana ikapate kuangamizwa kwa moto, bali tabia njema iliyokuwa yangu Baba, ambayo nimetoka mahali kokote Baba, ikapate kusimama ili nikatimize kusudi katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba zile baraka ambazo Mungu ulizishusha na zikaharibiwa na adui, na zikaharibiwa kwa sababu ya tabia yangu, zikaharibiwa kwa sababu ya mwenendo wangu, E Bwana, zirejeshe juu ya maisha yangu tena. Ninaomba rehema Bwana, zile baraka ambazo Mungu ulizikusudia, ile mipenyo ambayo Mungu ulikusudia juu ya maisha yangu, naomba ikarudi kwangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina lolote ya wingu la kishetani ambalo linafunika nyota yangu lipate kusambaratika katika jina la Yesu. Aina yoyote ya wingu la kishetani ambalo limefunika nyota yangu ili ising'ae, ninaomba lipate kusambaratika, au mapepo na majini, moto wa Eliya juu yenu, angamia milele kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, chochote ambacho ni changu akitauzwa katika ulimwengu wa roho, akitauzwa katika ulimwengu wa roho, akitataifishwa katika ulimwengu wa roho, ninarejesha chochote kilichopotea katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana unasikia maombi. Baba, nakushukuru kwa maana unajibu maombi katika jina la Yesu. Pokea sifa Mungu wangu, pokea heshima Mtakatifu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu, hujawahi kubadilika. Hakika Mungu wangu unaishi, hakika utadumu wa kuishi katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Baba, kwa jina la Yesu ninaiombea huduma ya Success. Naomba neema kwa ajili ya huduma ya Success, kwamba Baba ukainue ikaweze kufikiza kusudi ambao umeiweka katika uso wa dunia. Baba, naombea viongozi wa Success, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, Baba, pamoja na wainjilisti, pamoja na mashemasi na washirika wote ambao umewaita katika utumishi, kwamba Mungu, ninaomba roho ya uamsho ikashuke juu ya huduma, ikashuke juu ya huduma, moto wa Roho Mtakatifu ukajidhihirishe wakati wa msimu wa siku 40, miujiza na maajabu vikafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili mwanao Yesu Kristo akapate kutukuzwa katika uso wa nchi na watu wakajua wewe ni Bwana. Baba, kusudi lako naomba likatimizwe juu ya kanisa. Baba, ukaifanye kanisa la Success likapokea uamsho wa tofauti katika jina la Yesu. Roho ya uamsho wa maombi, roho ya uamsho wa kutii wewe, roho ya uamsho wa kutembea na wewe katika jina la Yesu. Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo hai, ukapigane nao wanaopigana na huduma ya Success, ukapambane nao wanaoinuka kinyume cha huduma hii, wakapate kushindwa na kuaibika, bali neema yako Baba ikainue bendera kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante kwa kuzaliwa Tanzania. Tunashukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Baba, kwa unyenyekevu mwingi tunaliinua taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunaomba amani ya Tanzania Bwana. Tunamwombea rais wa Tanzania kwamba Baba asiye kakengeuka, ukampe neema ili Mungu akapate kwenda kwa lile kusudi ambalo umelikusudia katika jina la Yesu. Baba, mpe roho ya hekima, mpe roho ya maarifa, mamlaka zozote za giza ambazo zimekusudia kumtumia yeye kama rango kwa ajili ya uharibifu zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Bali tunaomba moyo wa Rais Samia Suluhu Hassan Bwana ukaongozwe na wewe, ili Baba nchi ikawe na amani, ili haki ikastawi, ili Watanzania wakapate kumjua Kristo katika jina la Yesu, ili tukaendelee kuabudu kwa amani, tukaendelee kuabudu kwa furaha na ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Baba, tunaombea serikali yote, tunaombea bunge pia, tunaomba viongozi wote wa minara hiyo Bwana ukawasaidie, ili Baba wakafanye maamuzi sahihi. Tunakushukuru hata ulivyolinda taifa hili, umeliwekea amani hata leo, umetupa wanyama, umetupa mito, umetupa mambo yote ya asili ambao Bwana ni mazuri kama nini. Wengi walitamani kuwa kama taifa hili, lakini umetupendelea Bwana. Tunajisikia vizuri kutupa vyote hivi Baba, vyote vipawa hivi vya nchi inayotiririka maziwa na asali. Hivyo tunaomba neema kwa ajili ya viongozi wetu Bwana, kwamba Mungu roho ya hekima, roho ya maarifa ikaweze kuwa juu yao, ili Baba lile uliokusudia tangu umeweka taifa la Tanzania likapate kutimilika Bwana.
Tunaomba makusudi ya adui yasitimie, bali makusudi yako Mungu yakapate kutimia.
Tunaomba makusudi ya adui yasitimie, bali makusudi yako Mungu yakapate kutimia.
Shika moyo wa viongozi wa nchi, shika roho zao Bwana, wasaidie waweze kutimiza kusudi lako, sio kusudi la shetani.
Shika moyo wa viongozi wa nchi hii, shika roho zao Bwana, wasaidie waweze kutimiza kusudi lako, sio kusudi la shetani.
Baba, ondoa unyanyasaji, ondoa mashaka, ondoa maonevu, bali ukawafanya viongozi wakatende haki, wakasimame kwenye haki katika jina la Yesu.
Baba, ondoa unyanyasaji, ondoa mashaka, ondoa maonevu, bali ukawafanya viongozi wakatende haki, wakasimame kwenye haki katika jina la Yesu.
Baba, libariki taifa la Tanzania.
Baba, libariki taifa la Tanzania.
Tunaombea mwili wa Kristo Tanzania, kwamba Bwana ukapate kushusha uamsho, watu wakakujua wewe, Watanzania wakaokoke na kuokolewa na kujua Mungu wetu katika jina la Yesu.
Tunaombea mwili wa Kristo Tanzania, kwamba Bwana ukapate kushusha uamsho, watu wakakujue wewe, Watanzania wakaokoke na kuokolewa na kujua Mungu wetu katika jina la Yesu.
Baba, tunakushukuru, tunainua mikono yetu juu, tunakurudishia sifa na shukrani.
Baba, tunakushukuru, tunainua mikono yetu juu, tunakurudishia sifa na shukrani.
Asante kwa asubuhi nyingine leo.
Asante kwa siku nyingine ya leo.
Asante kwa maana Bwana umesikia maombi yetu.
Asante kwa maana Bwana umesikia maombi yetu.
Asante Bwana kwa maana umesikia dua zetu.
Kwa maana Bwana umesikia dua zetu.
E Bwana tunakushukuru.
E Bwana, tunakushukuru.
E Bwana tunakushukuru katika jina la Yesu.
E Bwana, tunakushukuru katika jina la Yesu.
Amen. Basi tumalizie kwa Mithali ile ya 27. Mithali ya 27. Tasoma pamoja. Mithali ya 27. Usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui atakazaliwa siku moja. Mwengine wa kusifu wewe, sio kinywa chako mwenyewe. Mtu mgeni wala sio midomo yako wewe. Jiwe ni zito na mchanga ulemea, lakini ghadhabu ya mpumbavu ni nzito kuliko vyote viwili. Ghadhabu ni kali na hasira ni gharika, lakini nani awezaye kusimama mbele ya wivu? Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliositirika. Jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali busu ya adui ni kwingi sana. Nafsi iliyoshiba haikai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Kama ndege aendavyo huku na huku mbali na kitutu chake, ndivyo alivyo mtu aendaye huku na huku mbali na mahali pake. Marhamu na manukato hufurahisha moyo, kadhalika utamu wa rafiki mtu utokao katika kusudi la moyo wake. Usimwache rafiki yako mwenyewe, wala rafiki wa baba yako, wala usiende nyumbani mwa ndugu yako siku ya msiba wako. Afadhali jirani aliye karibu kuliko ndugu aliye mbali. Mwanangu, uwe na hekima na kunifurahisha moyo wangu, ili nipate kumjibu anilaumuye. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Twaa nguo yake amdhanie mgeni, mtoaleani aliyemdhamini wa malaya. Mtu ambarikie mwenzake kwa sauti kuu asubuhi na mapema, itahesabiwa kama laana kwake. Kutonatona daima siku ya mvua nyingi na mwanamke mgomvi ni sawa. Atakaye kumzuia huyo huzuia upepo, na mkono wake wa kuume ukata mafuta. Chuma unoa chuma, ndivyo alivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, yeye amhudumie bwana wake ataheshimiwa. Kama uso ufanyavyo na uso wa maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Kuzimu na uharibifu haviishi, wala macho ya wanadamu hayashibi. Karibu ni kama fedha na tanuru ya dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe zako, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je, yadumu tangu kizazi hata kizazi? Manyasi huchukuliwa na majani mabichi huonekana, na maboga mlimani hukusanyika. Wanakondoo hufaa kwa mavazi yako, na mbuzi ni thamani ya shamba. Tena yatakuwepo maziwa ya mbuzi ya kutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho ya vijakazi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.